Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ujumbe wa neno la Mungu unaohusu sadaka. Na tafadhali ninaomba usikilize ujumbe huu mwanzo hadi mwisho. Uko nami, mimi ni Mwalimu Amos Leonard. Ujumbe huu unatoka katika kitabu cha Biblia, katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 13 mpaka 15. Biblia inasema, kwa kuwa kila aliyeliita jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo kuhubiri? Tena wahubirije pasipo kupelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kutokea katika neno hili, katika maandiko haya ya Warumi sura ya 10 mstari wa 13 mpaka 15, umeweza kuona sisi tuna jukumu kubwa la kuhubiri Injili ili watu wapate kuponywa, watu wapate kuokolewa kupitia Injili halisi isiyogoshiwa ya Yesu Kristo. Haleluya. Hivyo wapo watu wengi ambao wanahitaji huduma za kiinjili sehemu mbalimbali. Wengine wana simu, wengine hawana simu, wengine wana mitandao, wengine hawana mitandao. Kwa hiyo wale ambao hawana mitandao wanahitaji kufikiwa na Injili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule anayepeleka Injili na yule aliyewezesha Injili ile ipelekwe, wote wanabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo sisi kama Credibility Generation tunahitaji watu wengi wamjue Mungu, watu wengi waokolewe kupitia ujumbe wa neno la Mungu. Hivyo tunahitaji vyombo vya Injili ili viweze kutusaidia kuweza kupeleka Injili ndani zaidi, vijijini ama mtaa kwa mtaa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo sisi tumeamua kurekodi ujumbe huu ili tuweze kukufikia wewe ambao utaguswa, una moyo wa kupenda, kwa moyo wa kupenda unatamani Injili iwafikie watu wote, wa jinsia zote, wa uwezo wote. Tutakuomba ushiriki sadaka hii. Sadaka hii, sadaka ambayo itakufanya uwe mtu wa tofauti, itakufanya wewe ubarikiwe na itafanya watu wapate Injili na waokolewe, walifahamu neno la Bwana, wafahamu nguvu iliyo ndani ya jina la Yesu Kristo, waokolewe. Kwa hiyo unaweza kushiriki sadaka hii kwa chochote ulicho nacho, iwe ni pesa au mali ulio nayo, au na chombo hicho ambacho tunakihitaji, au vyombo hivyo ambavyo tunavihitaji. Tunahitaji spika ambazo zitatuwezesha kuweza kuhubiri Injili mtaa kwa mtaa na kuwafikia watu wengine, na hata wale ambao hawana simu, ambao hawawezi kuhubiriwa kwa njia ya mtandao, basi tuwafikie kwa njia ya ana kwa ana. Tunahitaji vyombo visivyopungua shilingi milioni 1, spika zisizopungua shilingi milioni 1. Kwa hiyo unaweza kuchangia kwa chochote ulicho nacho, iwe ni 500, iwe ni 1000, iwe ni 2000, 10,000, 100,000, 500,000, milioni 1 na kuendelea, kadiri vile Mungu atakavyokugusa na vile ambavyo utaona umuhimu wa jambo hili. Hakika Mungu atakubariki. Mungu atakubariki. Sadaka hii usiseme kwamba pengine unaweza kuwa na wasiwasi juu ya sadaka hii. Mimi nikuondolee wasiwasi kwamba unapoitoa hiyo sadaka hiyo, toa kwa ajili ya Mungu mwenyewe, ukiamini kwamba sadaka hii kwanza iombee, mwambie Mungu kwamba sadaka hii ninaitoa kwa ajili ya kazi yako Mungu, ninaomba ikafanye kazi ile ambayo imekusudiwa na watu wakaokolewa kupitia sadaka yangu hii. Na kwa kufanya hivyo Mungu atafanya mambo makubwa.
Kubwa kwako mwenyewe. Kama biashara yako ilikuwa ina changamoto, basi kupitia sadaka hiyo Mungu anaenda kufanya. Usitoe tu, toa sadaka hiyo kwa kuinenea juu ya ile changamoto ambayo uko nayo ili Mungu aweze kuifanya. Ninaamini kupitia madhabahu hii ya Credibility Generation, Mungu ataenda kufanya jambo kubwa na pana katika maisha yako, kwa sababu unaenda kuokoa roho za watu ambazo zimepotea, unaenda kuokoa watu ambao wamepotea, unaenda kuponya watu ambao wamepotea kupitia sadaka yako hiyo. Kwa hiyo usione kama umepoteza, usione kama umepoteza sadaka yako hiyo. Toa kwa misingi ya imani, kwa kumtazama Mungu mwenyewe kwamba sadaka hii haujaitoa kwa ajili ya Amos, wala sadaka hii haujaitoa kwa ajili ya mwanadamu mwingine. Sadaka hii umeitoa kwa ajili ya Mungu mwenyewe, na Mungu ataenda kuyabariki maisha yako. Ulikuwa unahitaji watoto, Mungu ataenda kufanya. Ulikuwa unahitaji kazi, Mungu ataenda kufanya. Ulikuwa unahitaji hitaji lolote, mwambie Mungu, kupitia sadaka hii ninayoenda kuitoa ikafanye kazi lengwa, na Mungu ninaomba ukayabariki maisha yangu kupitia sadaka hii. Nakushukuru sana kwa ujumbe huu. Tafadhali ninaomba nikuombee ili Mungu azidi kukubariki zaidi. Sante Mungu Baba yetu mtakatifu, kwa sababu ya mwanao huyu ambaye amesikiliza ujumbe huu na kwa moyo wa kupenda na kudhamiria na kwa kupenda kazi yako isonge mbele, ameamua aweze kutolea sadaka yako, sadaka yake ile ifanye kazi yako kama ambavyo imepangwa na kama ambavyo imetamkwa. Mungu ninaomba ukayabariki maisha yake, kabariki kazi yake, kabariki kipato chake, mwepushe dhidi ya hila zote za shetani. Bwana naomba ukamkinge na magonjwa, mkinge na laana ya namna yoyote. Bwana msaidie na mtunze kwa namna mbalimbali. Nakushukuru Bwana kwa kuwa utamlinda, nakushukuru Bwana kwa kuwa utamtunza, na shetani hatapata mpenyo, shetani hatapata nafasi katika maisha yake yote, bali maisha yake ni maisha ambayo yatakuwa yenye neema, yenye kibali, ambayo yamebarikiwa kupitia nguvu ya jina lako Yesu Kristo. Sante Mungu kwa kuwa utamlinda na shetani namzuia na hana nafasi katika maisha yake. E Bwana mtunze, e Bwana mlinde, bariki kipato chake, bariki biashara yake, bariki shughuli zake, bariki kazi yake. Kama hana mtoto Bwana Mungu naomba kamgusa aweze kupata mtoto. Hitaji lolote alionalo Bwana ukamtendee kupitia sadaka hii. Nakushukuru Yesu kwa kuwa ni mwema. Yote nimeyaomba ni kupitia jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Barikiwe sana mtumishi wa Bwana, ndugu ambaye umeguswa na ujumbe huu na unaenda kumtolea Bwana sadaka, na vyombo vya sadaka vitapita kupitia ujumbe katika video ujumbe utaona vyombo vya sadaka, na Mungu akubariki sana. Jisikie kutoa, guswa kutoa, na Mungu atakubariki. Kama unahitaji maombi zaidi na maombezi, unahitaji ushauri wa kiroho na mambo mengine, usiache kuwasiliana nami kwa simu nambari 0786 61 42 mwisho 10. Namba hii inapatikana WhatsApp. Unaweza ukapiga WhatsApp au ukatuma ujumbe WhatsApp au ukapiga kwa njia ya kawaida ama ukatuma message kwa njia ya kawaida, utanipata. Mimi ni Mwalimu Amos Leonard katika huduma hii ya Credibility Generation. Mungu akubariki sana sana. Amen.